Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha tena katika siku ya leo, siku nzuri, kwa lengo la kuendeleza darsa zetu zenye lengo la kumfahamu mwanadamu vizuri, namna gani zinapatikana tabia zake, ili tuwe na mahusiano bora, lakini tuwe wafanyakazi bora, na hatimaye yeye Mungu awe wa kwanza kutulipa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe fahamu kubwa na atuwezeshe kutumia elimu tunayoipata. Darasa letu lililopita lilikuwa lina tafsiri msamiati wa neno tabia, tukiamini kwamba msamiati huu ukifahamika vizuri ni chanzo kizuri cha fahamu nzuri na mabadiliko ya kitabia. Yawezekana tunataka tubadilike kitabia, lakini kikwazo ni kutofahamu nini maana ya tabia. Kwa hiyo tukaonelea ni vizuri tuanzie hapo kwamba tabia ni nini, tukiamini kwamba tukifahamu vizuri tabia ni nini, basi yawezekana mengine yakawa ni mepesi. Tulifahamisha maana ya tabia kwa sababu kuna kuchanganya mambo, kwa sababu kuna maneno mengine ambayo yanachukua nafasi ya tabia lakini si tabia. Kwa mfano, kuna usanii. Mtu anaweza akatenda kisanii na ule utendaji wake hauwezi kuitwa ni tabia. Kuna utendaji wa kupitiwa, huu ni utendaji wa kujisikia kwamba umepita mwezi, miezi miwili, mtu akajisikia hamu atende jambo fulani, au si tabia yake kabisa, lakini leo kajikuta anafanya hivyo. Huu nao ni utendaji. Yawezekana huyu mtu si tabia yake, lakini leo alipojisikia kufanya hivyo ndio ikawa siku ya mtihani, kapangiwa mtihani. Kwa hivyo akajumuishwa katika kundi la wenye tabia hiyo, kumbe si tabia yake. Sasa hawa watu wa wasanii kwa mfano, na tunaposema msanii ni yule anayetenda kwa kuogopa lawama au kuogopa aibu. Yeye sio tabia yake, lakini utendaji mzuri anaujua. Kwa anatenda vizuri anapokuwa mbele za watu, lakini nje ya watu yeye hatendi vile, anakuwa na tabia yake nyingine. Kwa mujibu wa elimu ya tabia, huyu anaitwa ni msanii, kwamba anatenda kwa kuogopa lawama au anatenda kwa kuogopa watu. Sasa hawa watu hawa, msanii huyu anayetenda kwa kujisikia, hawa watu wanaweza kudhibitiwa kwa nasaha za kawaida, na zile nasaha zikabaki katika kumbukumbu zao na hatimaye kuwatengenezea tahadhari, kwa sababu sio tabia. Kwa sababu tulifasiri neno tabia maana yake ni mazoea ya mtu ambayo yaliyotengeneza ladha kubwa kiasi kwamba hawezi tena kujiepusha na ule utendaji wake kwa namna msukumo ulivyokuwa mkubwa. Leo kama tulivyoahidi katika darasa letu lililopita, tutazungumzia hatua za kupatikana tabia, kwa sababu tabia ndiyo tatizo kubwa, kwamba mtu anapofikia utendaji wa kitabia, kwa maana kazoea ule utendaji wake, ana msukumo mkubwa, ana kichochezi, ana ladha kubwa. Ile ladha ile huwa inasahaulisha nasaha alizopata. Hapa anaposikiza nasaha, anasikiza kwa makini sana, na yawezekana akaahidi kwamba mimi nitabadilika, Nitafuata huu utaratibu ambao ninaoelekezwa. Lakini baada ya muda kinapotokea kile kichochezi, kile kichochezi kwa nguvu yake kinamsahaulisha zile nasaha, anajikuta anafanya mambo kinyume na namna alivyofundishwa. Tukaona ni vizuri tuanze kwa kuangalia namna gani zinapatikana tabia, ili huko mbele kuwe kuna njia ya ushauri, kitu gani afanye ili kuondokana na ile tabia mbaya ambayo tayari imeshakuwa katika mazoea yake. Kwa hivyo hatua za kupatikana tabia tuligusa ni hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kianzilishi. Hatua ya pili ni kiimarishi, na hatua ya tatu ni kichochezi au msukumo. Mtu mpaka anaingia katika mazoea fulani, mazoea ambayo kuyaacha inakuwa ni tabu, hata kama atapewa nasaha za namna gani, mpaka anafikia katika tabia hiyo au mazoea hayo, kuna sehemu aliyoanzia kianzilishi, halafu kikaja kiimarishi, halafu ndio kikapatikana kile kichochezi ambacho kinamlazimisha aingie katika tabia hiyo. Tunaposema kianzilishi, wataalamu wa elimu ya tabia wanasema ni kuiga. Kuiga ndiyo kianzilishi kinachomfanya mtu aingie katika tabia fulani. Na tunaposema kuiga, tunamaanisha ni utendaji unaosababishwa na mapenzi. Utendaji unaosababishwa na mapenzi. Ni kawaida kabisa kwamba ukimpenda mtu, basi yale mapenzi yatakupelekea uige matendo yake. Kwa kuwa umempenda, basi yale mapenzi yatapelekea uige tabia yake. Na ukisoma katika elimu ya jamii, wanatufundisha wataalamu wa elimu ya jamii kwamba ukizitazama jamii za watoto, kwamba mtoto huingia katika jamii ya watoto wenzake kwa msukumo wa ladha ya kucheza. Kwa hiyo anaingia kwa lengo la kucheza, lakini anapofika katika lile kundi la watoto, basi yule mchezaji mzuri watoto wenzake humpenda. Wanapopata hayo mapenzi, yale mapenzi yanawasukuma hawa watoto kumuiga yule mtoto mkubwa, yule mchezaji mzuri, kila kitu chake, kutembea kwake, kuzungumza kwake, kuvaa kwake. Na yawezekana yule mtoto mkubwa yule kiuchezaji akawa ndiyo chanzo cha kuwaharibu wengine kama hakuwa na tabia njema. Kwa hiyo msingi wa kuiga kwa msukumo wa mapenzi kumbe umeanza zamani sana. Yalitokea watoto, na tunatakiwa tuwadhibiti watoto, tuwaweke pamoja, tuwavishe nguo nzuri, ili yule mtoto mkubwa kiuchezaji atakapoigwa, wale watoto wengine waige tabia zilizokuwa njema. Lakini kama watoto wetu tutawacha huru wakacheza na watoto wengine bila ya kuwa na nidhamu na utaratibu, kufuata ile nidhamu ya elimu ya jamii, yawezekana huyu mtoto alishaharibika muda mrefu, lakini anajificha ficha, na bahati mbaya tukusomea elimu ya malezi, watoto wakawa ndio wanaharibika kweli. Kwa hivyo kuiga hata katika maeneo yetu ya kazi itakuwa mfumo ni huo huo. Na elimu ya tabia inatufunza kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba wapo watu wenye uwezo mkubwa, wenye vipaji vya kuzungumza, wanapendwa. Watu hawa huwa wanaigwa, na wakidhibitiwa vizuri hawa wakawa na tabia njema, basi wengine wanafuata. Lakini kama utawaangalia wale wa chini, hawa wenye vipaji wakaachwa, hapo patakuwa na kazi kweli kweli ya mabadiliko.
Na kwa sababu wenyewe wanajijua, kila mmoja anajijua nguvu yake katika jamii iliyomzunguka. Basi wewe ambaye ni mkubwa, kwa mujibu wa elimu ya tabia, anza mabadiliko. Ukianza wewe mabadiliko, wale waliokuwa chini yako watafuatia, na huu ndio utaratibu wa kielimu. Na imekuwa hivyo ni kwa sababu wana nguvu kubwa ya maneno, wana ushawishi mkubwa, vitendo vyao vinakuwa vina ushawishi mkubwa. Kwa hiyo tuna uwezo mzuri sana, uwezekano upo wa kubadilika kama hawa watakuwa ni wenye kubadilika. Lakini pia tunaweza kuutazama kwa dakika angalau moja huu mchakato wa kuiga, chanzo chake, mchakato wa kuiga. Hapa napo tukipaelewa vizuri, tunaweza kupata njia ya kujidhibiti kuwaiga watu hata kama wana ushawishi mkubwa, kama tutaelewa ule mchakato wa kuiga. Ukifuatilia huu mchakato wa kuiga, namna unavyojitokeza, kuna akili ya utambuzi, halafu kuna akili ya hisia. Akili ya utambuzi, halafu kuna akili ya hisia. Akili ya utambuzi ni akili inayohamisha fahamu, na akili ya hisia ni akili inayohamisha hisia. Lakini muhimili mkubwa unaoifanya akili ya hisia ihamishe hisia ni dhana. Dhana. Na muhimili mkubwa unaoifanya akili ya utambuzi ihamishe maarifa ni maarifa na hakika. Hapa nitoe mfano. Umekwenda porini mfano, kuna miti mingi. Ikiwa wewe si mtaalamu wa miti na hujui mti huu ni dawa ya nini, basi lile giza tu unaliona linalotengenezwa na miti, ile giza lile, unapata dhana, akili yako inatengeneza dhana, si akatokea nyoka hapa. Ile dhana inaifanya akili ya hisia ihamishe hisia ya hofu, itengeneze hofu. Yawezekana mkawa watatu, wane, lakini wote mkakimbia. Dhana imeisaidia akili ya hisia kutengeneza hofu na hatimaye umekimbia. Huu ni mfano. Lakini akili ya utambuzi, kama awe mmoja tu, lakini ni mtaalamu wa dawa, amekwenda porini, alafu akaona miti kama 15, 20, kuna giza. Yale maarifa yake ya kujua mti huu ni dawa ya ngiri, mti huu ni dawa ya tumbo, yale maarifa yanaizuia akili ya hisia kufanya kazi yake, na hatimaye akili ya utambuzi ndio inayofanya kazi. Hapo anausogelea mti mmoja baada ya mwingine na haogopi. Kilichopelekea yeye asiogope ni kwamba maarifa yake yameifanya akili ya utambuzi ifanye kazi. Kwa hiyo anausogelea ule mti kwa kutaka kuangalia ni kweli ni ule, lile giza halimsumbui kabisa. Tumetoa mfano ili kutenganisha kati ya akili ya hisia inayofanya kazi na akili ya utambuzi. Mfano kama huo, daktari. Daktari yuko maabara, lakini yaliyomzunguka pale maabara kama yatakuzunguka wewe mtu wa kawaida, unaweza ukatapika hapa si mpaka wapi. Lakini yeye kwa sababu ana maarifa fulani, hatazami kile kilicho mbele yake kama unavyotazama wewe. Akili yake ya utambuzi ndiyo inayofanya kazi. Kwa hiyo hisia haiwezi kupata nafasi mpaka akajisikia kichefuchefu au hii haitoki, haipatikani kwake. Matokeo yake fahamu zake zinamwezesha kubaki pale na kugundua atakayogundua. Mfano kama huu sasa ulete kwenye tabia, kwamba mpaka unaiga, maana yake akili yako ya utambuzi kuhusu tendo la huyu, nafasi yake, madhara yake ni madogo.
Maarifa hayo yakishakuwa ni madogo, maanake unairuhusu akili ya hisia ifanye kazi vile alivyo, unatamani na wewe uwe, na unamuona ni mtu aliyefanikiwa sana. Matokeo yake ile jambo unalipenda, ukishalipenda umeiruhusu akili yako ya hisia itengeneze hisia nzuri kwamba ni jambo kubwa, na hatimaye unaiga kwa lengo la kujifananisha uwe kama vile. Kwa hiyo kuna hatari ya watoto kuiga sasa, na kuna hatari ya vijana kuiga, lakini kuiga kupitia akili ya hisia. Kwa hiyo unaiga kwa dhana kwamba ukifanya vile na wewe utakuwa na maendeleo kama yale. Umehesabu ni maendeleo, ni kwa kuwa kiwango chako cha maarifa cha kujua madhara ya kile anachokifanya huyo unayemuiga ni kidogo. Kwa hiyo tunaamini kwa yule ambaye amefahamu ubongo vizuri, anafahamu tabia vizuri, na hii ndio nafasi yetu kuongeza maarifa. Tunaamini kabisa ukiwa na maarifa ya kutosha, basi akili ya hisia kwa upande wa utengenezaji wa hisia hasi itakuwa sio mkubwa. Utakuwa una uwezo wa kujua maarifa, utakuwa una uwezo wa kujua madhara ya hiki kinachofanywa, au utakuwa una uwezo wa kumjua huyu mpaka anafanya hivi, tatizo ni hili, mpaka anakasirika, sababu yake ni hii, mpaka anakuwa hivyo, sababu yake ni hii. Ukishakuwa na maarifa hayo, basi kuiga kutakuwa sio sana, lakini tunakusudia ule kuiga hasi, kwa sababu mpaka tunahitaji akili ya hisia, tunamaanisha zile sehemu hasi, kuiga mambo mabaya, sio kuiga mambo mazuri. Sababu kuiga mambo mazuri kuna hatua zake na ni hatua ya kujifunza. Kwa hivyo kama tunaelezea tiba ya hii hatua ya kwanza kama kianzilishi cha kukuingiza katika tabia fulani, tumeeleza kianzilishi cha kukuingiza katika tabia ni kuiga. Na kwa muhtasari huu inaonyesha wanaoiga, wengi wanaoiga uigaji mbaya ni wale walioruhusu akili zao za hisia zifanye kazi kubwa. Na mpaka unairuhusu hiyo akili, maana kiwango chako cha maarifa ni kidogo. Yawezekana unamuiga mtu kwa kuwa yupo karibu na bosi mfano. Kwa ule ukaribu wake na bosi, na wewe hujui ule ukaribu unatengeneza nini, maarifa yako ni madogo sana. Kwa hiyo ukaona na wewe uiga anayofanya yeye, yawezekana wewe ukawa karibu na bosi, kumbe ndio unaharibikiwa kabisa. Kwa sababu kituma mahusiano ni somo kubwa ambalo tuligusa katika elimu ya jamii. Unaweza ukatamani kuwa karibu na mtu yoyote, ukatamani, lakini kumbe ukikaa karibu naye ndiyo sababu ya kufukuzwa kazi. Unaweza ukatamani leo nikae na mwanangu tucheke tufurahi, lakini kutamani huko ndio sababu ya kumpiga huyo mtoto. Ni kwa sababu hujui tabia ya mtoto. Sasa umeamua ukae naye, ucheze naye, ukachana kitabu chako, katupa simu, na wewe hujui tabia za watoto, umempiga. Siku ambayo umetaka ukae naye karibu ndio siku ya mtoto kulia. Na bosi ndio hivyo hivyo, na mwingine ndio hivyo hivyo. Unasema hapana, na mimi nipate nafasi. Lakini unamfahamu mwanadamu? Unafahamu tabia, mwendano wa tabia unafahamu? Yawezekana huyu ataka kukaa naye karibu anataka nidhamu ya hali ya juu, wewe nidhamu ndio hujui kabisa. Maana umejipeleka polisi, sasa wewe ufukuzwe kazi. Kwa hiyo kama maarifa yapo ya kutosha, basi akili ya hisia ambayo inahamisha hisia hasi haiwezi kupata nafasi. Tuje katika hatua ya pili ya kutengeneza tabia. Hatua ya kwanza ni kuiga. Hatua ya pili tumeita ni kiimarishi. Kiimarishi ambacho kinaimarisha ile tabia yako ambayo ulioianza kwa njia ya kuiga. Na kiimarishi cha tabia ni kukariri, ule kurudia rudia. Unaporudia ule utendaji ndio unajiimarisha Katika hilo tendo au katika tabia. Na mtu anarudia kwa sababu. Sababu ya kwanza, mtu anarudia kwa kutafuta ile ladha yake. Labda alipomuona mtu mvuta sigara, wewe sio mvuta sigara, umemuona mtu anavuta sigara, namna anavyokaa, ule ukaaji wake, moshi unatoka puani, mwingine unatoka mdomoni, ukaleta dhana huyu bwana anastarehe sana, kwa namna alivyokaa na moshi unavyotoka itakuwa kuna raha sana. Ukaona hapana, ndio yale tuliyoeleza, akili ya hisia ikafanya kazi yake, akasema hapana, na mimi ngoja nikanunue sigara. Lakini wewe ulivyovuta sigara, kile ulichokutana nacho ni tofauti kabisa. Ukaona hapana, mpaka hebu nirudie tena, au yawezekana mimi sikuelewa vizuri au sikutenda vizuri, hebu nikae kama alivyokaa yeye, labda nitapata raha ile. Kwa hiyo ukawa unarudia rudia. Hicho kitendo chako cha kurudia rudia kile ulichoiga kinaitwa kiimarishi. Ndivyo unavyojiimarisha katika hiyo tabia. Na sababu ya kurudia kwa mfano huu wa sigara itakuwa ni kuitafuta ile ladha. Mbona huyu bwana anaonekana katulia vizuri, kuna ladha fulani anaipata. Kwa hiyo na wewe unarudia ili kuitafuta ile ladha. Lakini yawezekana mtu mwingine akarudia kwa ajili ya kutafuta ukaribu. Unarudia rudia kwa lengo la kutafuta ukaribu, kwamba wewe umemuona mtu anatenda jambo fulani, lakini huyu yupo karibu na yule, kama tulivyoeleza hapo nyuma, vile anavyotenda na wewe ukaiga. Kwa hiyo utakuwa unaiga ili na wewe uwe kama vile, upewe ukaribu ule. Na hapa napo unaweza kujikuta unakariri, unarudia rudia mpaka ukawa una tabia fulani. Hatua ya tatu ni kichochezi. Kichochezi au kwa jina lingine msukumo, ni pale ambapo mtu kaipata ile ladha. Sasa yule mvuta sigara kaipata ladha, mtu amemuona mwenzake, kamsikia mwenzake anavyozungumza kuhusu wizi, akaona aige. Kwa hiyo kaiba, akajikuta kanunua kitu, kapata ile ladha. Ile ladha sasa inaitwa kichochezi, ambacho kinamfanya huyu mtu abaki katika tabia yake hata kama atapewa nasaha za namna gani. Kwa hivyo ladha inapokuwa kubwa kwa kule kurudia rudia, kwa sababu kashapata ladha. Kwa hiyo na ladha nayo ina viwango vyake, huwa inaongezeka taratibu taratibu kulingana na utendaji wa mtu. Ladha imekuwa kubwa mpaka huyu mtu ameathirika kabisa. Ikishakuwa kubwa sana, wataalamu wanasema ladha inapokuwa kubwa haibebi maumivu. Ladha inapokuwa kubwa haibebi maumivu. Maana yake mtu akishakuwa na ladha namna hiyo, hata kama utampiga aache. Mwingine anapelekwa na jela kabisa, anafungwa miezi 6, akitolewa yuko pale pale, kwa sababu kuna kichochezi kinampa kiu kikubwa sana. Huyu ni mgonjwa, anatakiwa sasa apate wataalamu wamsaidie. Na kinyume chake, na maumivu nayo yanapokuwa makubwa hayabebi ladha. Ni tabia hiyo hiyo. Lakini kwa upande wa maumivu, maumivu yanapokuwa ni makubwa hayabebi ladha. Mfano wake kwamba mtu umemnyanyasa kweli kweli, umemdhulumu mpaka yale maumivu yamekuwa makubwa sana, alafu baadaye ndio unampa pesa, basi achukua pesa hizo, anza kuzichana. Yaani hata umwite umwambie tutakuongezea mshahara, yale maumivu kwa kiwango chake, kwa namna yalivyofikia, hakubali mshahara na hakubali kazi, kwa sababu kwa kiwango chake hayabebi ladha tena. Tulikuwa tunajaribu kuonyesha Namna ya kichochezi kilivyo, namna ya huu msukumo ulivyo, kiasi kwamba ukifikia kiwango fulani, basi huyo mtu inakuwa ni mtihani sana. Lakini katika mwendelezo wa masomo yetu tutafikia somo la mabadiliko ya tabia. Nini tutafanya? Hilo ni somo, kwa sababu tumesema tunaenda taratibu taratibu. Kwanza leo tutoke na hizi hatua, lakini litafika somo nini tufanye katika kumsaidia mtu abadilike kitabia, na yeye mwenyewe aliyoathirika anatakiwa afanye nini kama hatua za kubadilika kitabia, kwa sababu sio kila mwenye tabia mbaya anaipenda hiyo tabia yake. Yawezekana kwa nasaha ambazo anazipata ameichukia, hataki, sasa natamani nibadilike, lakini kile kichochezi nguvu yake ni kubwa, hawezi tena. Huyu mvuta sigara tayari mpaka madaktari wamemwambia huko na ukwenda ni kubaya, na anatamani aache kwa ajili ya afya yake, lakini ndio imeshindikana. Nguvu ile ya ladha ni kubwa, haiwezekani. Kwa hiyo anahitaji msaada. Kwa hiyo sisi, kwa yule aliyeathirika kitabia, iwe ni katika familia zetu, hatua yetu ya kwanza tutafundishwa namna ya kumhamasisha apende mabadiliko, alafu ndio tumpe hatua. Tukishafanikiwa hapo kwamba mimi napenda mabadiliko lakini siwezi kwa sababu ya msukumo, hatua ya kupenda ikipatikana, sasa apewe njia, sasa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na sisi pia tuna wajibu wetu, namna gani tunawapokea watu kama hao, kwa sababu kuna yale majaribio ya mabadiliko. Mtu kapata nasaha kama hivi, alafu akajaribu kubadilika, kwamba leo amekuwa mstaarabu, yani amekuwa mtiifu, lakini wale waliomzunguka sasa nao wanachangia kumrejesha. Kwanza wanaanza kumcheka kwamba eti bwana msanii huyu, muangalieni, tena anajifanya ametulia, anataka kuiba tu hapa. Nia yake ilikuwa njema, akishaanza hatua ya kwanza mabadiliko, lakini wale waliompokea wakamrejesha kule alikokuwa. Kumbe na sisi tunaweza kuwa tunasababisha kuwarejesha watu wenye tabia mbaya kwa namna tunavyowapokea kimionekano. Huyu alikuwa mwizi kaacha, lakini alipokaa karibu yako unajishikashika, yaani humwamini kabisa. Kile kitendo cha kutomwamini unamkosesha furaha, unamkosesha amani, anakata tamaa, na hiyo ni hatua mbaya sana. Ni hatua mbaya kwamba mtu akihisi kwamba mimi siwezi kusamehewa, hilo ni kosa sana. Ndio ukija hata kwa Mungu ametangaza msamaha, ni kwa sababu kama asingetangaza msamaha Mungu wetu, basi ingefikia pahala kila mmoja angesema huko motoni twendeni, kwa sababu msamaha huko. Sasa tutafanyaje? Sasa mtu akishakuwa tayari kuingia motoni, si unamwambiaje? Si ni adhabu gani wewe unampa aache wakati yuko tayari kuingia motoni? Kwa namna ya kuwapokea hawa watu, hiyo nayo ni changamoto nyingine, tutatafutia muda wake tujifunze uzuri. Tukifuata hizi taratibu, mimi naamini baada ya muda fulani tabia zitakuwa zina mbaya zile zitakuwa zinapungua kidogo kidogo na zitakwisha kabisa, kwa sababu tumeona namna tabia ilivyoingia. Haikuingia kwa mkupuo mmoja, taratibu taratibu. Aliona, akapenda, akaiga, akakariri mpaka kikapatikana kichochezi. Alisikia, akapenda, akaiga, akakariri. Unaona, ilikuwa inakuja taratibu taratibu, na vile vile kuondoka itaondoka taratibu taratibu. Lakini hii haimaanishi kwamba tuendelee kukuacha wewe uibe, bwana atakuwa anaiba taratibu taratibu. Huo ni mfumo mwingine, kwa sababu kuna mgawanyiko wa tabia. Tunakusudia sio zile tabia ambazo zimewekewa sheria kabisa kwamba ukiiba unatakiwa ukamatwe, ukiiba unatakiwa ukamatwe. Tunakusudia tabia yako binafsi hiyo, kuvuta sigara, Maneno maneno, kutukana, tunakusudia tabia hizo, si tabia ambazo zinaleta athari ya kiuchumi, hizo nazo ziko katika grupu lake, na hili tutalisoma. Hii ikipatikana, kwa sababu ukiiacha ile tabia, mtu ameiba kwa kasema hapana, huyu aachwe, atakuwa anaiba anapunguza kidogo kidogo, hiyo unaleta hasara, kwa sababu hiyo iko katika vile vigawanyo vya tabia. Naamini nitakuwa nimeeleka kwa upande huo. Tabia ni jambo kubwa na ni jambo zito, na zikidhibitiwa tabia hizi za kula kula, kusema sema, kukasirika, tunaanza na hizo. Ukasirika bila sababu yoyote, hebu kuwa na uwezo wa kumtafsiri huyu mwenye kisirani. Muda wa kuwa anafanya kazi yake vizuri, kuwa na uwezo wa kumtafsiri ili uiwezeshe akili yako ya utambuzi ifanye kazi, usiige. Muda wa kuwa huyo ni kiongozi, akaweza kuwa na tabia yake ndiyo hiyo, kwa kuta wale wa chini wote nao wamekuwa kisirani kama yeye. Lakini maarifa yakikaa vizuri, ukawa una uwezo wa kutafsiri, hapo huwezi kuiga na tabia yako itakuwa njema. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa uchache huu kwanza atudhibitie, na leo tumejifundisha hatua za kupatikana kwa tabia, na tutaelekea somo lingine Mungu akipenda Jumatatu ijayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie.
Piga makofi mengi kwa profesa.